Ngoja kwanza.
Siombe mtu hata wakasa moja.
Watu hata
Ngoja.
Tulia kwanza wewe.
Tunaenda hivyo.
Wewe. Tuone kama gani, ni kama ni watoto maskini. Kwani sisi watu
hata kama ni wewe uko kwako kwa nyumba.
So tukipigwa nyewe mwanangu hivyo.
Hautatoka ukiwa kwako kwa nyumba, tia kasi pigwe.
Kuna watoto ndani ya nyumba mzee.
Watoto wako ndani ya nyumba, si wako hapa? Kwani unasema wapi?
Ni nyumba gani?
Ndiye analeta hiyo kisirani, amevaa mask hata
simuoni. Kwa nyumba gani mzee?
Kwani utakaa milele boss? Utakaa? Hautakaa? Kwenda. Hautakaa. Kwani itakusaidia na nini maskini wewe? Itakusaidia nini maskini gasia? Piga mimi risasi. Tisa nani hapa?
Twende hivyo tu.
Yes.
Tulia baba, sawa.
Wananitoa kwangu mimi ni umu. Wananishika juu ya nini? Niko na watoto, hebu angalia vile magari zangu zimepigwa pia na yaani uone mimi boss, mimi sio maskini.
As you can see,
Acha bwana. Na nimekumulika hata hapo mahali unakuwa utastuka umetolewa. Wewe ni nani wewe? Pana tisa mimi. Acha hata nipigie mtu. Hao watu wanatisa watu hapa.
We are doing it. We want to show you.
Pigia Ruto. Anakutisa wewe uko na nini maskini malaya? Si unipige risasi.
Wewe pia Watoto wako watahangaika.
Si kazi yako imeisha. Ile imefanya imeisha. Piga! Ukikuja na mimi nitakupiga kama mbwa. Loi wewe. Kwenda bwana. Unatisa nani? Unataka kwangu alafu unaongea mbaya.
Pigia Ruto.
Ongea wewe uko na nini? Maskini unaishi kwa debe. Mimi ni tajiri boss. Mimi sio kama wewe. Malaya. Mimi ni tajiri wewe. Bana pigana na mimi. Naomba nini? Naomba nini? Mimi ni tajiri, wewe maskini, wewe kuja nikuandike kwa kila mkono. Kuja. Wewe ni nani wewe? Nijaze kwani wewe jaze mdomo inanuka. Malaya wewe. Kwenda bwana. Kwenda. Kwenda. Nanipeleka wapi? Imekusaidia na nini kukimbiza mtu kwake? No, hii wewe. Kwenda bana. Kuja weke pingo yote ya mguu. We don't care. We are not the criminals.
Mama Titi kama angekuwa hapa angekuwa nyumbani siku mingi. Akasema
Kitu ambayo naweza sema hapa wale wakora ambaye anatuma sijui ni kama Gachagua ndio anatuma watu. So kitu ambayo tutaweza hawa juu siku hizi anakujanga wa polisi anakujanga hapa usiku na mchana, sijui anatafuta nini. Na kuna fununu tumesikia Gachagua ndio anatuma watu na Kimani Ichung'wah.
Achane na sisi.
Achane na sisi. So kitu ambayo tunasema sisi tunasema two term. Nimemaliza.
Haya, nipe microphone. Kuna mtu mwingine anataka kusema kitu? Tuingie wewe.
Niaje?
Habari ya kiongozi?
Inakuwaje? Poa sana. Nataka kuongea kidogo. Tuambie shida iko pande gani?
Haya, kwa majina ni Peter Kimani.
Anza tu na majina.
Hii shamba yetu tumekuwa na shida kidogo.
Haswa hapa ni mahali.
Hapa ni hapa Windsor, na hii ploti tumezaliwa hapa, shosho yetu ametuacha hapa, hata shosho yangu mwenyewe amezikwa hapa, wazazi wakaniacha hapa, mimi pia nimezaana. Sasa Gachagua anakuja anatugongea nyumba zetu usiku, kaa watoto wetu wako hapo. Sasa tunauliza hawa watoto wetu wataenda wapi? Hawa watoto wetu tutaenda wapi na wao?
Anataka ni shamba, anataka muweze kutoka mtoke kwa shamba ama
Anataka tuame, na hapa ndio tumezaliwa, shosho yetu ako hapa pia. Huyo Ichung'wah anakuja pia anatumana maguno, anakuja kutupiga
wamekuwa kwa ground alafu ndio wakaweza kutoa hiyo notice ya kwamba watu wahame, ama ni nyinyi tu mmeamka mara moja mkapata
sana. Sisi tumesema tutokee tuwapige kabla hawajakuja, juu hizi mara ya kwanza wamebomoa tukinyesheangwa nje, na hiyo kunyeshewa nje hata watoto wetu hakuna mahali wanaweza kaa, hatumezaana, tutaenda wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Watoto hawa watoto wake wakapigiwa, anaweza furahia?
haswa hii shamba? Tuulize ya kwamba hii shamba mmekuwa mkikaa kwa hii shamba kwa muda gani?
Mimi kaa sasa niko na miaka 34 na mtoto wangu ako na miaka 8. Unashika, mtoto wangu ako na miaka 8. Second born wangu ndio ako na miaka 3. Unaona hao watoto na watoto wangu wanasoma. Na hebu ona tutafanya aje, tunaweza fanya aje? Sasa tunaomba serikali yetu ingilie hapa iweze kutusaidia mali inaweza, na tunajua inaweza. Na kila sasa, kwanza saa hii tunasema ni two term.
Tuta.
Two term.
Tuta.
Hataki kusikia mambo ya one term.
Wenye mnaishi katika hizi shamba, hizi mashamba ziko na already title zake.
Iko na kila kitu, hata makaratasi zenyewe ziko hapa. Ziko wapi hiyo karatasi? Ziko wapi? Suitishe hiyo karatasi hapa.
Faite imechukua.
Ziko hapa around hapa. Karatasi title deed ziko, kila mwenye mkaji wa hapo ako na kila kitu yake.
So wameona mahali pameivana ndio sababu wanataka.
Ameona hapa ni kwa barabara, ni atiba ndio anataka kukuja kuingilia. Na hiyo hatukutaki.
Nataka kutunyang'anya haki.
Anataka kunyang'anyana haki yetu. Na ni haki ya mtoto wangu kwanza, sio yangu. Na mtoto wangu tunakasirika sana.
Mwingine anataka kuongea, tuongee boss. Tuambie tu na majina.
Kwa majina naitwa Kennedy. Mimi ni mkazi wa hapa. Hapa nimekaa miaka 10 na tunataka kuambia Mheshimiwa Gachagua na Ichung'wah, hawa wasifikirie ati mlima ni yao.
Hapana.
Hii mlima si ya tunaona wetu Mheshimiwa Ruto kati aweze kutatua hii shida.
Si hawa.
Juu mtu anajifanya ni wa mlima afu sisi hata hatutaki siasa. Sisi tunataka tu haki yetu na hatutaki shamba yetu iende. Ndio maana tuomba rais aingilie kati aweze kutatua haya maneno. Na tunasema Ruto ni two term siku zote.
Na hili jambo limefanyika tena,
Gachagua alikuwa ametuma magunzo wakiwa na Ichung'wah. Imefanyika mara kaa tatu hapo.
kwa hivyo mmeitokezea tena kwa
Imeitokea tena.
Hata imebomolea maukuta.
Hadi
na wakati mliweza kutokea pale, ni jambo gani ama ni suluhisho gani mliweza kupata ndio mkawacha kuandamana?
Tulirudi tukaandamana kukatulia. Sasa tena wamerudi tena wametuchokoza tena. Hatutaki haya mambo yaendelee tena. Haya mambo yanatuudhi sana. Sisi hata hatuna haja na siasa, lakini watu wenye wanajifanya ni wa mlima ndio wanataka hata wanafinyilia watu wao. Wakijifanya tu wanatetea mlima.
Na hii shamba ambayo mnaishi haswa iko na stakabadhi zote,
Tuko na stakabadhi zote, hakuna stakabadhi hatuna. Zote ziko.
mnakaa hapa kihalali?
Tunakaa hapa kihalali. Ndio maana tumetokea siku ya leo kutetea haki yetu. Haya.
Yes, mtazamaji wetu wa Dmk Favoured TV, nafikiria mnatutazama popote ambapo mlipo. Kumbuka hapa ni Marurui, sehemu ambayo wakaji wa area hiyo wameweza kujitokezea pale kwa wingi sana kwenye barabara. Jambo likiwa ya kwamba wanataka kunyang'anywa shamba zao hapa, na wanasema ya kwamba opposition ndio haswa ambayo inasimama na katika nafasi hii ya kuweza kuwafurusha kutoka katika sehemu hizi ambazo wamekuwa wakikaa hapa kwa muda. Wengi wanasema ya kwamba wamekaa zaidi ya miaka 10 hapa, na ikiwa ishara kwamba wako mpaka na stakabadhi zote katika sehemu hii ya kwamba kila kitu wako nacho, lakini sasa wanataka kuwafurusha wakapata kutoka hapa. Sasa swali wanajiuliza ya kwamba wanataka watoke waende wapi? Watatoka waende wapi? Na hapa ndio pahali ambapo wamekuwa wakiishi, mahali ambapo wamekuwa wakilelea watoto wao katika kila wakati.
Hello, hello.
Na ni wewe na tutam sawa. Tutam, tutam zote. Hiyo mwisho.
So hivyo ndivyo hali ilivyo katika sehemu hii. Wanasema ya kwamba kama hawatakuja kusimama kidete katika sehemu hii itakuwa ni shida kubwa zaidi. Yes bro, mambo vipi?
Mambo vipi? Kwa salama.
Nataka usalimia watu kidogo, tuambie unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Benson, eh?
Yeah.
Na what you can see behind me, these are the squatters. These are all squatters, eh? Na vile kunaendelea si vizuri hawa squatter wote wavurushwe kwa shamba. Umeelewa? So hatuwezi furahia kukiwa na hawa ni wamama na wako na watoto wao. This is not good at all. So tunaomba serikali yenyewe itu protect sisi. Umeelewa? Hatuwezi taka mtu yote from nowhere akuje kwetu, akuje kwa shamba yetu, akuje aanze kutupiga vita. Hii ni shamba yetu, eh? Na watu hebu kujeni hapa wamama, hii ni shamba yetu na hatuwezi na hatuta hata hakuna hata siku hata moja hatutakubali mtu yoyote akuje kwa shamba yetu akuje aanze kutuvurusha. Umeelewa?
Na hizi shamba hizi squatters tuseme ya kwamba ziko na title, ready title deed.
Yes. Yes, ziko na title deed. Yes, ziko na title deed.
Kwa hivyo mnakaa hapa kihalali.
Tunaishi hapa na huku na hatutoki, na hata mtu akutaka kututoa umwambie yeye mwenyewe, eh? Akuje atuambie anataka tuende wapi. Huku ni nyumbani.
Asante bro.
Hapo huku ni nyumbani.
Nafikiria hivyo ndivyo hali ilivyo, mtazamaji wetu wa Dmk Favoured TV. Wanasema ya kwamba title deeds wako nazo na hapa ni nyumbani kwao, mahali ambapo wamekuwa wakikaa wakiishi wakijua ya kwamba hapo ndio nyumbani na ya kwamba hawako tayari kuweza kufurushwa kutoka katika sehemu hii, ya kwamba yule mtu ambaye anasimama kidete kuja kusema ya kwamba wapate kutoka katika sehemu hii, ya kwamba wao hawatoki kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo wanafahamu kama nyumbani kwao. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo yanaendelea hapa katika sehemu hii ya hapa Marurui. Kumbuka ni mahali ambapo tuko hapa kwa ajili ya kujua yale mambo ambayo yanaendelea na yanatendeka katika sehemu hii. Kumbuka hizi ni squatters, na mkiangalia mtaona vile zinakaa pale, mtaona vile area inakaa pale. That is how the area looks like. Let me zoom for you. Hizi ndizo mashamba ambazo wanafurushwa watoke. These people have been living here and right now they are being told to vacate from this place, to go away from this area. Yes. Nafikiria kwamba tutakuwa tunazungumza pamoja na wale watu ambao pia wako katika sehemu hii ambao watuambia kwamba labda hali imekuwa vipi na pia ni changamoto zipi zingine ambazo labda wameweza kupatana nazo siku ya leo, kwa sababu tunaona kwamba watu wameweza kutokezea pale kwenye barabara.
Maliza mkutano, maliza mkutano. Maliza mkutano, maliza mkutano.
Unakaa mzuri lakini sasa hiyo kitu umevaa wewe. Uone vile huyu ako smart. Hii sasa ni nini umevaa? Hii ni nini umevaa? Hiyo ni nini hiyo? Hiyo. Hii next season. Next season.
Pitia huko, kwa nini unapitia huko?
Nani ameanza hiyo ujinga?
Kuja pitia huko wewe. Kuja pitia huko, sasa unapitia kwa nini?
Niko sawa. Niko sawa. Naziona. Kish, Kish, Kish. Kuja. Kama dai hali kama radhi mwa. Kama radhi mwa hado hamu. Radhi mwa kimoja. Unajua sisi ndio tunawakava huku bana. Mkubwa. Sisi ndio tunawakava.
Wamewashinda.
Hawa bana, hawa si mchezo.
Bado sasa bado gari ingine 10.
Hao zingine zinakuja eh? Acha zikuje bana. Kuna mama. Ni wamama. Ni wamama, wamama, wamama. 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 Ni wamama, ni wamama, ni wamama. Hao ni akina mama. Tokeni pole pole. Wamama tokeni, tokeni, tokeni pole pole.
Wewe kujeni.
Tena waangeleshe.
Tokeni.
Tokeni, tokeni, tokeni. Ni nyinyi tokeni, tokeni pole pole kujeni. Kujeni wamama poke, tokeni, tokeni. Sawa, tokeni. Ah, kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja. Kujeni. Hakuna ubaya.
Wewe wakuja watoe mawe.
Let's go.
Hawatarusha mawe tena. Sasa sikia sasa. Usirushe mawe.
Usirushe mawe.
Usirushe mawe.
Usirushe mawe.
Usirushe mawe mkuje.
Mheshimiwa.
Tutam. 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 Tutam.
Tunataka hii.
Acha hizo wewe. Sisi ni wa long term. Sisi ni wa long term.
Sikia mdosi, sikia mdosi. Ni two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Hali ni mwecheche, hali ni mwecheche unavyocheki.
Yes. Sikuachi. Ayo kwa hapo. We. Ya, kuja.
Haitafanyika hiyo.
Imeguza waya.
Hiyo kuruka atakuwa.
Weka mtu dawa.
Wasindikisheni, hata magari sio pia tuwasindikishe. Tuwasindikishe bwana.
Ona Kish kũrĩa arĩ. Kũrĩ rũgongo.
Hapa ni Marurui for those of you who are asking hapa ni wapi? This is between Marurui and the Windsor roundabout, ambapo kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya polisi na waandamanaji ambao wanasema wamekuwa wakitaka kunyang'anywa mashamba yao, ambao wanasema hapa ndo wameishi, hapa ndo wamezaliwa, hapa ndo wameishi, wamejenga na kila kitu, lakini wamejitokeza na kuongea ambao wanasema mashamba na
Ndũkĩmĩnyuĩte mũno, ndũkĩmĩnyuĩte mũno. Ta hingũrĩra kĩrĩa kamũhuko kau ga kerĩ ũndutĩre power bank hau.
So far
Sasa
has been arrested and taken to
ena ĩyo ĩna haha.
Wanapiga tu wakisema tutam. So sijui kama hii serikali itakuwa ndio ya watu so hapo ndio tuliweza kuelewa venye raia
Eh?
Kuna type ingine.
No kamwe.
Mission accomplished.
Bana. MCA amechotwa mara hiyo hiyo. Yes, guys, thank you so much for those people who are joining. And right now tuko hapa hivi Marurui, and as you can see, the situation is not good here. Watu wameweza kuandamana kwa sababu ya shamba. Wanasema ya kwamba hizi mashamba zenye mnaona hapa zinataka kuwa grabbed na viongozi, whereby ni mahali ambapo wamekuwa wakiishi wakikaa, na saizi wanataka kugrab hizi mashamba, which is totally bad. Na the place has been very messy. Place imekuwa messy kabisa, imekuwa imeharibika kabisa mpaka barabara ilikuwa imefungwa. Na saizi venye tunazungumza, area MCA ameweza kukamatwa pale, has been arrested, eh? Yeah. He has been arrested, eh? Ameshaenda. So that is the situation right now here in Marurui.
Ndio maana nafungua shule ya makanga juu ya vijana kama hawa wanatumika.
Bana.
Mimi ndio Jowaina ya msana. Mimi ndio nafungua shule ya makanga. Ndio vijana waache kutumika vibaya.
Waache kutumika vibaya. Ndio hiyo.
Sasa ni mbaya watu vijana wakitumika hivyo.
Vinywe kabisa kabisa. Ingia tuelekee. Kaa chini kwa floor hapo. Chini.
Ingia.
Ingia huko. Kaa huko. Hakuna tafadhali. Ingia huko. Chini. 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 Chini tafadhali.
Unatoa kwa nyumba unanishika na kisirani.
Unaishi kwa nyumba gani? Wewe unaishi kwa hewa kama ndege.
Watu uwe kama unatuua iishe. Kwa nafikiri vitisho
Kama unatulia haki yetu si uue.
Acio nĩ arũrũngani angĩ arĩa maranyitwo
Mimi umenitoa kwangu alafu unakuja kuniletea upuzi.
Umetoa kwa nyumba, mimi sasa wewe ukiniangalia nakaa ni kama nimeshinda
magĩkorwo makĩnyitwo na mĩgwate,
Na umenitoa kwangu.
nikisumbua na vijana.
Kwenda waniue bwana.
makĩrĩkana gũkorwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ,
Kwani bunguni utaenda? Niue. Hapo si ni kwangu, kwani itakupatia nini?
gũkorwo magĩcogera mũingĩ ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano.
Nakupatia cheo gani? Acha niue.
Nini unasema wewe?
Wewe ni kusema nini? Si niue.
Uane tu.
Suane ni ukae mbele.
Sasa unatoa mtu kwa nyumba kwake unaanza kumshika.
Acha bwana. Huwezi nitoa kwangu alafu unakuja kunishika. Umenitoa kwangu. Haina shida, kwani ni nini?
Ni hapa.
Hapo ni kwangu,
Chomoka, chomoka, chomoka twende.
Huwezi nitoa kwangu kwa sababu hapo ni kwangu nimeishi. Hapo ni kwangu, wafanye vile wanataka. Unatoa kwangu alafu unanishika unasikia.
Sisi kitu hatutaki ni furugu hiyo.
Furugu umetuona kwa furugu, umeniona kwa furugu.
Sasa nani tumevuruga nani? Wewe hata mimi nakaa kuvuruga nani?
Umeniona kwa furugu.
Mimi nakaa kuvuruga, niko na nguvu gani mimi?
Mtu wa kuvuruga hata akaaki.
Mwaka mingi.
Anaendaga chini kwa chini.
Sasa tear gas inakuja kupata watoto, nitakosa kutoka na mimi mwanaume.
Mimi hata kwangu wamepiga magari.
Hapo ni kwako.
Si hapo ni kwangu, tear gas inanipata sasa
Na umeishi huku muda kiasi gani?
Sasa hii ni mwaka yangu ya 10 naishi hapa hii nyumba ni yangu hii. Sasa kwani mtu asilale kwake?
Iko na vioo.
Kila kitu.
Iko twende uone vile wamepiga mpaka magari
Kuna watoto
Mpaka magari yangu iko kwa parking magari.
nje.
kuna watoto wameachwa ndani ya nyumba.
Nani hapo? Excuse me.
Kuna watoto ndani ya nyumba.
Ngoja.
Kuna watoto.
Siombe mtu hata pesa moja. Ngoja. Uwe tu, kwani wewe ni nani?
Tunaenda hivyo.
Huyu ako na kisirani.
Ni kama askari, ni kama ni watoto maskini.
Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe, uko kwako kwa nyumba, hautatoka ukiwa kwako kwa nyumba, tear gas ipigwe baba.
So tukipigwa nyewe mwanangi hivyo.
Kuna watoto ndani ya nyumba mzee.
Watoto wako ndani ya nyumba, si wako hapa? Kwani unawasema wapi?
Sai.
Ni nyumba gani hii?
Na huyu ndiye analeta hiyo kisirani, amevaa mask, hata simuoni.
Ni nyumba gani? Ni nyumba umeshikwa kwa nyumba gani mzee?
Kwani utakaa milele boss? Utakaa?
Umeshikwa kwa nyumba gani?
Hautakaa? Kwenda, hautakaa.
Umeshikwa kwa nyumba gani?
Kwani itakusaidia na nini maskini wewe? Itakusaidia nini maskini gasia? Piga mimi risasi. Unatisa nani hapa?
Twende hivyo tu.
Defao, Defao.
Yes, yes.
Tulia baba, sawa.
Hiyo ndio nyumba ambayo huyu mzee anasema imekuwa.
Defao.
Wananitoa kwangu mimi ni umu wangu.
Kwa
Wananishika juu ya nini? Niko na watoto, hebu angalia vile magari zangu zimepigwa tia katikati ya polisi.
Tulia, tulia Defao.
Yaani uone mimi boss, mimi sio maskini.
huyu jamaa ako tu
As you can see, hiyo
Hai,
na pride.
nyumba ya huyo mzee,
wacha bwana.
Kwa officer si kukuweka na pride.
hiyo nyumba iko na hiyo vioo, hiyo
Na nimekumulika hata hapo mahali unakuwa utastuka umetolewa. Wewe ni nani wewe? Pana tisa mimi. Acha hata nipigie Ruto. Hao watu wanatisa watu hapa.
we are doing it because we want to show you
Sasa sana. Anakutisa wewe uko na nini maskini malaya? Si unipige risasi.
Wewe pia watoto wako watahangaishwa kama unahangaisha.
Si kazi yako imeisha. Ile imefanywa imeisha. Piga! Wewe ukikuja na mimi nitakupiga kama mbwa. Loi wewe.
Peke yako kwa nitarusharusha hapa.
Kwenda bwana. Unatisa nani? Unataka kwangu alafu unaongea mbaya.
Enda.
Ongea wewe uko na nini maskini unaishi kwa debe. Na mimi ni tajiri boss. Mimi sio kama wewe malaya. Mimi ni tajiri wewe. Bado pigana na mimi. Naomba nini? Naomba nini? Mimi ni tajiri, wewe ni maskini, wewe kuja nikuandike watchman kwangu.
Una pesa gani?
Kuja. Wewe ni nani wewe? Ni Jesse, kwani wewe Jesse mdomo inanuka? Malaya wewe. Kwenda bwana. Kwenda. Kwenda. Kanipeleka wapi?
Imekusaidia na nini kukimbiza mtu kwake? No, hii wewe. Kwenda bana. Kuja weke pingo yote ya mguu. We don't care. We are not criminals.
Tuongeze strength ndani hapa. Hapa tuongeze strength. Watu waingia. Nani mwingine atawajoin? Mnaenda na group. Hii ni kiwario gani? Hii ni Central. Right. Umejaa? Umejaa?
Nimeua mtu. Si nimekuwangu nimevuka.
So hiyo nyumba iko na vioo hapo na kuna watoto ndani sasa hivi.
Kuna watoto wako ndani. Jana zimepigwa mingi sana ndani.
So umeshikwa kwa sababu ya kutoka nje ama umeshikwa juu ya
kutoka nje? Kutoka nje.
Okay, sawa sawa.
Peleka maji huko.
Hiyo
Hiyo nyumba ni huyu mzee mwenye ameshika. Huyo mweusi, hiyo ni nyumba yake. Alikuwa anatoka nje. Unaona watoto wake wako ndani ya nyumba? Wale ni watoto. Kuja uone. Umeona wale, si wale ni watoto? Eh? Si wale ni watoto. So I think yeye amesikia kuna tear gas akaenda kutoka nje. Sasa ameshikwa. No, sasa unajua kushika polisi anataka kujua uko wapi ama uko wapi, bora uko within the street. Sasa yeye atakaje, but hiyo ni
Huyu mwenye ako na white ama mwenye Huyu mwenye green ako na white ni nani?
Mwenye ako na black.
Najua nasema wote nyumba ni
Alishikiwa pale.